Hapa ni katika mahakama ya wilaya ya Kiteto ambapo jumla ya watu 27 wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuharibu mazingira eneo la hifadhi ya WMA. Kesi hii imefikia hatua ya utetezi baada ya upande wa jamhuri kukamilisha ushahidi wao. Wakiwa mahakamani hapo, wakili upande wa utetezi akaomba mahakama impe nafasi ya kumhoji shahidi namba 1 upande wa jamhuri kwa kuwa awali hakupata fursa ya kumhoji chini ya kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya ushahidi. Hakimu mkazi mkuu mfawidhi wa mahakama wilaya ya Kiteto Boniface Lihamwike hapa akatoa nafasi kwa upande wa jamhuri kama kuna pingamizi. Mwendesha mashtaka wa mahakama wilaya ya Kiteto Salum Isa akaomba hakimu kutoridhia ombi hilo kwani tayari walikwisha kukamilisha ushahidi wao na leo ni siku ya utetezi, hivyo kesi iendelee kwa upande wa watuhumiwa kujitetea. Kutokana na mvutano huo, hakimu Lihamwike akalazimika kuahirisha kesi hiyo kwa dakika 10, na waliporejea alisema kwa kuzingatia haki ya pande zote mbili, kesi iendelee kwa upande wa watuhumiwa kujitetea kwani walipata nafasi awali ya kufanya hivyo. Idrisa Zongela, mshtakiwa wa kwanza, alianza kujitetea na aliambia mahakama hiyo kuwa alikamatwa na askari polisi wakiwa na askari wa hifadhi ya WMA na wenzake 7 wakifanya shughuli za kibarua. Akiongozwa na wakili wake, aliulizwa ni nani mmiliki wa shamba hilo alilokuwa anafanya kibarua hicho na kumtaja kwa jina kuwa ni Ali Juma Ali. Alisema baada ya kukamatwa yeye na wenzake 7 waliamriwa kulala chini na kuanza kuteswa kwa kupigwa na askari hao sehemu mbalimbali za miili yao, na kisha kuamriwa kupanda gari la polisi kwenda kituo cha polisi Kibaya, ambapo wakiwa njiani walikamatwa wengine 20 na kuunganishwa nao. Akiwa mahakamani hapo, Idrisa Zongela alihitimisha utetezi wake kwa kuomba mahakama imwachie huru kwani hana hatia yoyote. Imeelezwa mahakamani hapo na kutajwa baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa na polisi njiani kuwa ni pamoja na Meshaki Banka, Mashaka Banka, Sadiki Ali, Rashid Ali na wengine ambao walifikia 27. Akiwa mahakamani hapo, mtuhumiwa Salum Athman Shewai ambaye ni mkazi wa Ndaleta alisema yeye alikamatwa na askari polisi kisha kuteswa kwa kupigwa na hatimaye kwenda kufunguliwa mashtaka polisi na kufikishwa mahakamani. Katika utetezi wake, mtuhumiwa huyo aliomba mahakama imwachie huru kwani yeye hana kosa na alikamatwa na polisi akiwa njiani na sio kwenye hifadhi kama inavyodaiwa. Kesi hii imeahirishwa hadi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024 baada ya watuhumiwa 8 kujitetea hii leo na wengine 19 kutakiwa kujitetea, ambapo wakili Kamwaga Ndenjekwa aliomba tena mahakama kuongeza mashahidi wawili ili wafikie 21. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.